Wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Ndivyo ulivyo urembo wa sakafu katika maeneo mengi ya mji na haswa awamu hii eneo la Machakos. Taili aina ya cabro zimepata umaarufu zaidi tangu jadi, huku kila mmoja iwe ni binafsi au shirika wakipania kufikia ulimbwende huu.
Kukosa wateja juu sasa unapata unatengeneza na juu huwezi kuwa unakimbia kila pahali ukiita mteja, unapata unatengeneza unamaliza kama mwezi hujapata mtu. Then kama climate sasa ni wakati wa baridi, hii tile ukitoa nje inahitaji jua ili expand iachilie. Unapata sasa hiyo changamoto ya kungoja joto, hiyo inakuwa ni changamoto kwetu. Wakati wa jua ndio unapata tunatengeneza mingi haraka haraka.
Katika vijia na hata nje ya nyumba, sebuleni na hata veranda, utaona nyingi yazo zimetumika kutimiza urembo wa maskani.
Cabros zinatumika maybe huku barabarani, huku kando ya barabara. Sana sana tunatengeneza colored cabros. Watu wengi wamezoea kuona hizi normal cabros zenye hazina rangi. Zetu ni cabros, na ukija hapa kama mteja unatuambia rangi yenye unataka na yenye inakupendeza, ndio tunakutengenezea utapate kama umeweka nje ya nyumba yako ni maridadi.
Ni kazi ambayo inachukua muda kabla ya kutamatika. Kwanza, mchanga aina ya sandstone unachanganywa na simiti nyeupe na dawa maalum ili kufikia viwango hitajika vya kudumu.
Baada ya kuweka hapa kwa vibrator, then unaweka first layer na unahakisha machine ina vibrate. Hiyo unapata imetoa hewa na imecompact, kila kitu iko sawa. Baada ya hapo unachukua second layer unaongeza, then una vibrate, inashikana na hiyo first layer, unapata imekuwa sawa, kila kitu iko sawa. Then baada ya hapo kila kitu itakuwa ready.
Japo hili alifanywi tu bila kukosa changamoto.
COVID imeathiri biashara yetu kwa sababu wateja wamepungua. Unapata wakati lockdown imewekwa, wateja wanatoka Kitui, Makueni, na wakati kaunti zimefungwa unapata hakuna mteja anakuja. Zingine ni shule, unapata shule zikiwa zimefungwa, unapata mwalimu hawezi kuja kununulia juu hata ofisi haijapelekwa. So unapata wateja wetu juu ni individuals na shule kukifungwa na shule zikifungwa ama kitu kingine ikikuja, unapata mtu anakwambia hana pesa, biashara imefungwa na kila kitu, unapata wateja wamekosa kuja kabisa.
Wala hawafi moyo kwa imani kwamba kunao mengi yanayowasubiri na hata kuwapa fursa ya kuendesha ujuzi kwa wanayofanya, mradi wakuze unadhifu ambao utakufanya kuhisi kuwa nyumbani kila wakati. Faith Ndeto, Undugu TV.